Habari za muda huu wajasiriamali wenzetu pamoja na wafugaji kwa ujumla. Karibuni sana katika chaneli yetu ya FAM-TZ. Kwa majina naitwa Fadhili Mfaume, ni mjasiriamali na mfugaji wa sungura wa kisasa. Na kwa siku ya leo tunawakaribisha sana katika chaneli yetu ya FAM-TZ tuje kupata elimu ya kilimo cha mboga mboga. Na elimu hii tumekuja kuitoa leo ya kilimo cha mboga mboga kutokana na mradi huu wa sungura. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mradi mmoja huo unapelekea kuzaa miradi mingine kiudogo kabisa. Kwa hiyo jambo la kwanza tunawashauri vijana wenzetu waliokopo mitaani wasiogope kuanza na kidogo walichokuwa nacho, wakategemea mpaka wapate kikubwa ndio waje kuanzisha hii miradi. Kwa mfano kama sisi tulianza na ufugaji wa sungura. Ufugaji huu wa sungura tulianza na sungura wawili, tukaongeza mmoja, tukawa na sungura watatu. Hivyo hivyo mradi wetu ukawa unakuwa kidogo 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 kidogo. Hatimaye leo hii tumeshaanza kupata pia mavuno ya mboga mboga kama mnavyoziona. Na mboga mboga hizi sisi tunazilima kwa kutokana na mbolea ambayo tunavuna kutoka kwa sungura wetu. Maana yake tunavuna mbolea ya mavi ya sungura pamoja na mbolea ya mkojo wa sungura. Mbolea ya mkojo wa sungura una sifa nyingi na sifa ambazo za msingi zaidi katika mimea. Mbolea ya sungura ina nitrogen ya kutosha na phosphorus ya kutosha kabisa. Ila pia mbolea hii ya mkojo wa sungura ina kiambata cha amonia, kiambata ambacho kinasaidia sana katika kufukuza na kuua wadudu waharibifu katika mimea. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba sisi wenyewe tunavuna hizi mbolea ya mkojo wa sungura pamoja na mavi za sungura, tukaona hii ni fursa mojawapo kama vijana tuanze kujiingiza katika kilimo hiki cha mboga mboga. Kwa hiyo tulianza kidogo kidogo, na mboga tulizoanza nazo tulianza na mboga aina ya spinach. Kwa hiyo mboga hizi leo tutakuja kuelekeza jinsi ya kuutumia huu mkojo na namna gani unaanzaje katika upandaji wa hizi mbolea mpaka upate kufanikiwa. Na tunaomba support yenu kubwa sana ya kusubscribe channel yetu na kushare video zetu katika mitandao mbalimbali ya kijamii, ili wananchi wenzetu pamoja na wapambanaji kwa ujumla tupate elimu hii ya ufugaji wa sungura. Inawezekana pia elimu hii ya ufugaji wa sungura ndiyo itakayotupelekea kupata kufungua fursa zingine, kama sisi leo hii tumeshaanza kuiona fursa ya kilimo cha mboga mboga, na hiki kilimo cha mboga mboga kitatusaidia. Maanake kwa mara ya kwanza tulianza kwa kulima kidogo sana na tulitegemea kwa ajili ya kula nyumbani, lakini leo hii tunaanza kufikiria kuanza mradi mkubwa wa kulima mboga mboga. Hatua ya kwanza, utachukua mbegu zako kama ni za spinach au za sukuma wiki. Kwa sisi tulianza na mbegu za spinach, na hizi mbegu utazichukua utaziatika katika kidishi chako kidogodogo, au kama umekiandaa kitalu unaweza ukazipanda zile mbegu. Wakati huo utachukua udongo utachanganya na ile mbolea ya mkojo wa sungura pamoja na mbolea ya mavi ya sungura na utaiweka pale. Utafanya kazi ya kumwagia kwa muda siku 3 mpaka siku 4, ndio utakuja kuatika hizo mbegu zako. Baada ya kuatika mbegu, kazi yako kubwa itakuwa ni kumwagia mwagia maji tu. Kwa hiyo tulimwagia kwa muda wa wiki 2, zile mbegu zinakuwa zimeshaota vizuri na zimeshaanza kukua vizuri. Kwa hiyo baada ya kuanza kukua zile mbegu, tukaamua sasa kutoa katika kile kitalu chetu na kuanza kuzihamishia katika viroba vyetu ambavyo hivi tumeviandaa. Kama unavyoona bado ni changa kabisa hizi, na hizi hapa ndo zile za kwanza ambazo tumeanza nazo. Kwa hiyo baada ya kupanda humu, baada ya kupandikiza sasa spinachi zetu, Tunakuwa tunamwagia maji asubuhi na jioni. Jambo zuri kwanza, ukitumia viroba vya aina hii hata wewe mwenyewe kwa mkulima inakusaidia sana, kwa sababu huu mfumo unakusaidia kutunza maji, na maji unatumia kumwaga tu hapo katikati, kwamba unajikuta kiroba kizima kimetapakaa maji. Kwa hiyo unakuta unalima mboga mboga kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo tunafanya kwa kila baada ya siku 7 tunachukua mkojo wa sungura lita 1 na tuna mixi na maji kwa lita 5 ili kwa ajili ya kufanya kuboost tu mimea yetu. Kutokana kwamba sisi hapa tunatumia hii mbolea, kwa hiyo inafika hatua kwamba hata wadudu hawasogei kabisa katika miche yetu, na kama mnavyoona miche yetu inaendelea vizuri kabisa ya spinach. Hiki ndiyo kile kiroba tulivyokianza kingine, na miche yetu inaendelea vizuri na tunaimwagia vizuri. Kwa hiyo kwa matumizi yetu kila baada ya muda wa siku 6 mpaka siku 7 unakuwa unapiga tena mbolea yako, na unakuta katika hizo mbolea zako hakutoguswa kabisa na wadudu. Kwa hiyo tunawashauri ingieni katika huu mradi, na huu mradi wa ufugaji wa sungura utakupelekea hata sisi vijana kwa ujumla kupata ajira huku katika kilimo pamoja na ufugaji. Na tunawakumbusha kwa wale ambao wanahitaji vitabu pia vya ufugaji wa sungura wa kisasa, vitabu vipo na unaweza ukatupata kwa vitabu hivyo kwa njia ya soft copy, ambacho kitabu kimoja tunauza kwa gharama ya shilingi 10,000, na unaweza ukatucheki kwa namba ya simu ya 06 23 19 12 38. Kwa hiyo kama mnavyoona spinach zetu zimependeza namna hii, hivi sasa hivi tumeshaanza kuvuna na tunapata kuingiza kwa hapa nyumbani angalau 2000 3000 kwa siku kutokana na hiki kilimo cha mboga mboga. Kwa hiyo tunawashauri sana vijana wenzetu wapate kuingia katika hiki kilimo na kitatusaidia katika upatikanaji wa kipato kwa ujumla. Kwa hiyo utajikuta kijana maisha yanaanza kuwa mepesi, na tusing'ang'anikie kukaa vijiweni na tuking'ang'ania kusema kwamba ajira hakuna. Ajira zipo, ila sisi wenyewe bado hatujaamua kujifungua na kwenda kuzianza hizo ajira. Hakuna mtu aliyefanikiwa kwa njia ya urahisi. Kama vijana wenzangu, na washauri sana tupambane ili tujiinue. Karibuni sana katika chaneli yetu ya FAM-TZ na asanteni sana.